Nabii Isaya ile sura ya 33 mstari wa 6. Nabii Isaya 33 mstari ule wa 6 inasema hivi: nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Narudia tena, neno la Mungu linasema nyakati zako. Hebu sema nyakati zangu. Rudia tena, nyakati zangu zitakuwa. Hebu sema tena, zitakuwa. Okay, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Neno la Bwana linasema nyakati zako wewe uliyeko hapa hemani leo zitakuwa ni nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, za wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Haleluya! Anasema wakati wako wewe ambao ndio sasa, wakati huu ambao wewe unaishi duniani utakuwa ni wakati wa kukaa imara, tena wakati wa wokovu tele. Tunaposema wokovu ni kuokolewa katika hali fulani ambayo ni ya hatari katika maisha. Kwa mfano, ajali imetokea, wakaokolewa wale majeruhi ili wasije wakafa mahali pale. Unapokuwa kwenye hatari ya magonjwa, Mungu anasema utaokolewa, wokovu utakuwa ni tele. Unapokuwa kwenye nyakati ngumu za kiuchumi, wokovu utakuwa ni tele. Nyumba yako haitauzwa, shamba lako halitauzwa, biashara yako haitafilisiwa, kwa sababu ni wakati wa wokovu tele. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yule aliyeugua ataona kwamba atakufa, hatakufa, maana nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara, ni nyakati za wokovu tele, ni nyakati za kuokolewa. Mtu mmoja tena aseme amen.
Amen.
Okay, wakati huo ndio sasa, wakati maisha yako hayaendi sawasawa, wakati mambo hayako vizuri, wakati ukitafakari na kuona hakuna direction kwenye maisha yako, wakati ukiwa unaangalia na kuona kama vile kila njia imefunga, huu ndio wakati wako wa kukaa imara kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio wakati wa wokovu tele kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo waliposubiri uanguke ufe, hautaanguka ufe kwa jina la Yesu. Bwana atatuma neno na amekwisha kulituma leo likutoe mahali ulipokwama kwa jina la Yesu aliye hai. Neno hili ninalozungumza na nyinyi ni roho, tena lina uzima ndani yake, kwa sababu Mungu amelihuisha ili lituponye mimi na wewe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia Isaya ile sura ya 2, tukisoma tena kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 2 na mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema hivi. Isaya sura ya 2 mstari wa 7. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Okay. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yao. Hakuna mwisho wa magari yao. Ninataka uanze kuangalia hichi Mungu anachosema, nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kuwa imara.
Amen. Amen.
Ni nyakati za kuwa na wokovu tele. Tunapomwomba Mungu leo kumwambia atufunulie hazina zetu alizotuwekea tayari kwa ajili yetu, alizoziweka tayari kwa ajili ya familia, ujue unachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina ni kitu kilichowekwa kwa ajili ya mtu fulani au watu fulani kwa ajili ya wakati ujao au kwa ajili ya wakati uliopo na wakati ujao. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kwa hiyo Isaya 2:7 anasema, tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao.
Hebu sema nchi yangu Tanzania. Anza kuibariki nchi yako, sema kwa jina la Yesu, nchi yangu Tanzania. Rudia tena, nchi yangu Tanzania imejaa fedha, imejaa dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zetu, wala hapana mwisho wa hazina zetu. Tena nchi yetu imejaa farasi, wala hapana mwisho wa magari yetu. Oh, hausemi vizuri, sema hapana mwisho wa magari yetu. Mungu hatakupa usichokijua, wala Mungu hatakupa usichokikiri. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini akapata haki, na kwa kinywa ukiri akapata wokovu. Okay. Sio haki wala si mpango wa Mungu wewe kuishi maisha ya chini. Mpango wa Mungu ni wewe kuwa juu tu, wala huwi chini. Haleluya. Kuwa chini ni ukandamizaji wa shetani, ni uonevu, ni unyanyasaji. Hebu sema nakataa kukandamizwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema tena nakataa kukandamizwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa unakataaje? Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Okay? Damu ya Yesu inatusaidia sisi kushinda, alafu tumiliki. Alafu kukiri kwa kinywa kunakuwa ni ushuhuda. Hebu mtu mmoja akiri sasa, sema kwa jina la Yesu, nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kunyanyaswa, nakataa kukandamizwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema nitakuwa juu tu wala siwi chini. Sema nitakuwa juu tu wala siwi chini. Okay. Moja kati ya makosa Wakristo wanafanya ni kukiri udhaifu, ni kukiri kuwa watu wa chini, ni kukiri kuwa watu duni, kukiri watu wasioweza. Shetani anafurahia sana hapo unaposema, lakini kwetu sisi ni watu maskini sana, lakini kwetu sisi ni watu ambao hawajasoma, lakini kwetu sisi ni watu wanaodharauliwa sana, lakini kwetu sisi ni watu wa kuolewa na kuachwa, ni watu wa kukataliwa. Kataa hilo kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka, mimi sio kama waliopita. Mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimefanywa kuwa kiumbe kipya, ninaenenda katika upya wa uzima ulioko ndani ya Kristo. Amen. Okay. Kwa hiyo iko hazina iliyowekwa, iko hazina iliyowekwa kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja na kwa kila familia. Unajua, mtu mmoja akinunua gari pale nyumbani, hilo gari haliishiagi kuwa la kwake, linakuwaga la kwake, la kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambayo hata imetokea dharura, wanapakiaga lile gari la familia, wanaenda wanapotakiwa kwenda, kwa sababu ni la kwako, la kwetu. Haleluya. Uzuri wa maombi tunayoomba leo yatafungua hazina ya kila mtu na yatafungua hazina ya familia kwa ujumla wake. Sema amen. Uanze kusubiri kusikia watu wasiokuwa na kazi wamepata kazi, waliokuwa hawana mtaji wa biashara wamepata mtaji wa biashara, waliokuwa hawana hata baskeli wamenunua pikipiki, wamenunua magari. Mambo yameanza kuwa mepesi kwa sababu yuko mtu mmoja anayefanyika kwa ufunguo jioni ya leo. Yuko mtu mmoja atakayetumika kama ufunguo wa kikuhani ndani ya familia kufungua kila ghala za hazina jioni ya leo. Haleluya. Kwa hiyo anasema nchi yao itakuwa na wingi. Hebu sema nchi yetu itakuwa na wingi. Hebu sema nchi yetu imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho hazina zetu. Rudia tena, hapana mwisho hazina zetu. Kumbe hazina ni fedha, dhahabu na mambo mengine kama hayo. Okay, tunaanza kuelewa kumbe hazina ni fedha, dhahabu na vitu vingine kama hivyo. My friend, listen to me. Omba Mungu, omba Mungu, usirizike na simu moja uliyoko nayo, alafu jifunze tabia hii ya kiungu. Tabia ya kiungu sio kukaa na kitu mpaka kifie mkononi mwako. Hii sio tabia ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuishi maisha ya kusema hii simu yangu nimeshakaa nayo sana, nataka nitaibadilisha mwaka huu.
Kabisa, lakini tamka nitaibadilisha mwaka huu. Haleluya. Hauna mpango wa fedha wala hujapata, anza kutabiri, nitaibadilisha mwaka huu na hii sitaiuza, nitambariki nayo mtu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mungu akishasikia hiyo uliyoko nayo unaenda kumuinua nayo mtu, akishasikia tu unaenda kumbariki nayo mtu, anafungua mlango wa hazina mahali pengine. Lazima ufike mahali useme I'm tired of this. Usifike mahali useme naitupa kwa sababu imeharibika. Ah ah. Ingekuwa ni ruksa yangu ningesema watakatifu hata vitu vya kutengeneza tengeneza tusitengeneze. Ukiona inataka kuharibika, kabla haijaharibika mbariki nayo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tengeneza spirit ya kutoa. Tengeneza spirit ya kufanyika baraka kwa wengine. Hakuna jambo ambalo shetani analiogopa kwetu. Hakuna jambo ambalo shetani anapambana nalo katika maisha ya wamchao Mungu kama kuwazuia na kuwadhibiti wasifanyike baraka. Na mimi navuka hicho kizingiti kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Watu watakuja hapa watabarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hawatabarikiwa vya kiroho tu, watabarikiwa na vya kimwili kwa jina la Yesu aliye hai. Watabarikiwa na vya kimwili kwa jina la Yesu aliye hai. Nyumba yako ikawe chemchem kwa jina la Yesu, ikawe ghala la Mungu kwa jina la Yesu aliye hai, ikawe chanzo cha baraka, ikawe ghala la hazina. Kila atakayefika pale nyumbani atoke na kitu, atoke na kamfuko, atoke na kakitu amebeba. Haleluya! Fanyika baraka kwa wengine kwa jina la Yesu. Unapofanyika baraka haupungukiwaji. Hebu sema sitapungukiwa. Ubaili ndio unasababisha unapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, anasema nchi yao, nchi yao. Hebu sema nchi yetu imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zetu. Sema hakuna mwisho wa hazina zetu.
Hakuna mwisho wa hazina zetu.
Kwa moyo mtu huamini hata akapata haki, kwa kinywa ukiri akapata wokovu. Hebu sema nchi yetu imejaa hazina, hakuna mwisho wake.
Hakuna mwisho wake.
All right. Nchi ina madini kule nyumbani. Hivi wewe una hata kacheni ka dhahabu kwenu? Hata kacheni tu. Tusiende mbali. Una hata kacheni kale kadogo kabisa, kakembamba kabisa ka dhahabu? Hauna. Una hata kapete ka dhahabu? Hapana. Kwa nini huna? Maana yake shetani amekuwekea mipaka. Biblia inasema, Mungu anasema Israeli ameniwekea mipaka. Israeli ameniwekea mipaka. Kuna mtu amemwekea Mungu mipaka. Anasema mimi sitaolewa na kabila fulani. Nisikilizeni nyinyi mnaonisikiliza. Usithubutu kufungua kinywa chako kuongea usichokijua. Unaweza ukasema mimi sitaoa kabila fulani, ikawa ndio ulikuwa umeandikiwa. Unaweza ukasema sitaolewa na kabila fulani, lakini ukawa ndiye ulikuwa umeandikiwa. Kama ndiye ulikuwa umeandikiwa na mbingu na ukasema sitaki, utapanda milima, utapiga magoti, utalia sana, lakini hakuna mlango utakaotokea, maana umemwekea Mungu mipaka kwa maneno yako. Hata kama uliwahi kuexperience hilo kabila alifaagi, labda wewe sema wa kwangu hatakuwa hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Usimwekee Mungu mipaka. Usiseme mimi sitaishi Arusha, maana tangu unapoanza kusema sitaishi Arusha, kuna namna vitu vyako vilivyokuwa vimewekwa hazina vinaanza kupotea, vinaanza kuharibika. Nani ajuaye kama Mungu alikupanga ukae Arusha maisha yako yote? Tena sio wewe tu, hata na wewe baada ya kufa na watoto wako wakae Arusha, na wajukuu wako wakae Arusha, na vitukuu vikae Arusha, na vilembwe vikae Arusha. Wewe unaanza kumwekea Mungu mipaka. Mimi nitaenda kukaa Nani alikwambia Singida ndio umepangwa ukakae? Mwambie Bwana, ninakuomba yale ya kupendezayo, yale yaliyo mapenzi yako ndiyo yafanyike kwangu. Haleluya. Okay? Inawezekana kuna maneno kama haya yalizungumzwa. Mtu anasema mimi sitaolewa ni kabla ya kufikisha miaka fulani. Sitaolewa mpaka nifikishe miaka 30. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia aolewe akiwa na miaka 27. Anapofika miaka 27 wanatokea watu kabisa walioletwa na Mungu, maana mpango wa Mungu hautabadilika. Yeye anasema no, mimi nilisema moyoni mwangu sitafanya hivyo mpaka nifikishe miaka 30. Ukifika miaka 30 mpango wa Mungu ulishapita. Oh, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Usimwekee Mungu mipaka. Ukimwekea Mungu mipaka, unaharibu maisha yako mwenyewe. Haleluya. Leo katika ushirika wa damu ya Yesu tutashinda pia viapo hivyo. Haleluya. Kama kuna mahali ulitamka pasipo kujua, ukasema kabila fulani kwangu no, au mzazi anasema watoto wangu hawataolewa na kabila fulani, sitaki kabisa, unawawekea mipaka, umemwekea Mungu mipaka. Sio kazi yako wewe, hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu, sio kazi yako wewe. Mungu ndiye aliyepanga, ndiye aliyemgawia kila mtu kama apendavyo. Haleluya. All right. Hebu angalia kitabu cha Isaya 45. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu, neno la Bwana linasema hivi. 45 1 hadi mstari wa 3 Isaya. Sikiliza kwa makini. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye amemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Hebu sema, haya ndiyo Bwana anayoniambia mimi William mtumishi wake. My God, kwa nini uongee vizuri? Sema, haya ndiyo maneno anayoniambia Bwana mimi mtumishi wake. Hebu sema, haya ndiyo maneno anayoniambia Bwana mimi mtumishi wake. Wewe mtumishi wake nani? Hebu sema, haya ndiyo Bwana asemayo kwa William mtumishi wake. Wewe ndio William. Hebu sema, haya ndiyo, taja jina lako. Haya ndiyo maneno Bwana asemayo kwa William mtumishi wake. Sema hivyo. 1 2 3, tuseme kwa pamoja. Haya ndiyo. Amen. Hata kama wengine ulishindwa kutamka, umemalizia pale kwa William mtumishi wake, fulani mtumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Hebu mpigie Mungu makofi mazuri. Usifikiri uko kwa bahati mbaya. You are not here by chance. Uko hapa kwa mpango wa kimbingu kamili. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwenye familia, alikuwa anakusubiri wewe ufike mahali hapa ili uweze kusikia ujumbe huu, ili ukafanyike wewe ufunguo hapo kwenye familia, kufungua baraka za familia zilizocheleweshwa. Haleluya. Haleluya. Anasema milango haitafungwa bali itakuwa wazi. Anasema mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Lengo lake hayo yote ni nini? Kwa nini nitangulie mbele yako, nisawazishe palipoparuza, nivunje vunje mapingo ya chuma, malango ya shaba? Mstari wa tatu, nami nitakupa hazina. Akasema Bwana amenipa hazina.
Bwana amenipa hazina.
Usiseme hata, sema Bwana amenipa hazina.
Bwana amenipa hazina.
Anza kukiri, maana kwa moyo mtu huamini, alafu akakiri, wokovu katokea. Amen. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Hazina na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli.
Hebu sema, Bwana ameniita kwa jina langu,
Bwana ameniita kwa jina langu.
Amenipa hazina zilizofichwa za mahali pasiri, za mahali pasiri.
Amenipa Mahali pasiri.
Haleluya! Waliooa au walioolewa, ungewauliza wataolewa na nani au wataoa nani, wangekwambia hawajui. Lakini sasa hiyo hazina baada ya kufunuliwa ilikuwa gizani. Sasa wamejua, mimi ni mke wa fulani, mimi ni mume wa fulani. Na wewe hali kadhalika ambaye hujaolewa, hujui utaolewa na nani, wala hujui utaoa nani. Ni hazina iliyofichwa ya mahali pasiri. Haleluya, haleluya! Mungu wangu akupe hazina za gizani kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wangu akupe magari na fedha kwa jina la Yesu aliye hai. Afungue milango kwa kila neema inayotakiwa juu ya maisha yako. Afungue milango kwa neema ya kila inayohitajika kwenye familia yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ile neema ya fedha, neema ya heshima, neema ya utukufu, neema ya kuinuliwa, neema ya kuheshimika, neema ya kwenda viwango vingine, neema ya kutembea kwenye utukufu wa Mungu ikawa juu ya familia yako. Sema amen.